Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Sophie. Huyu ni yule video vixen wa Harmonize kutokea kwenye wimbo wa Ameloa. Video vixen huyu bwana inavyoonekana ni kwamba yani sasa hivi ndo kwanza kumekucha kwa Harmonize, kwa sababu video vixen huyu anachojaribu sasa hivi kukifanya ni kuaminisha umma kwamba bwana yeye alishawahi kutembea na Harmonize, na Harmonize sasa hivi eti anachojifanya ni kwamba hamjui, wakati ukweli uliopo ni kwamba huyu video vixen anadai kwamba yeye ameshawahi kutembea na Harmonize, na ndio maana hata alikuwa anafanya interview na kusema kwamba Kajala Masanja yule ni age go, yeye bado ni children, sasa hivi Harmonize ni wa kwake na nini, unajua zile. Mpaka tukaona Harmonize akaweza kumwambia kwamba achana na mimi, sijawahi kukuona toka kwenye ile video, nashangaa unavyokuwa unanizungumzia zungumzia, wala huwezi hata ukaimili mashine yangu kitandani, hebu kaa kimya we mdada. Naona bwana anasema maskini wa Mungu, pale unapojaribu kuwanyenyekea vijana wenzako kuona na wao wanajaribu kwa namna moja au nyingine kuhangaika kutimiza ndoto zao, kumbe mwisho wa siku wanaanza kuona kumbe na wao wako level yako, kumbe wala hata hauko level yao, wewe sio mwenzao. Unaona bwana, huyu mdada tukaona siku ya jana akaweza kuandika kitu ambacho mpaka Mange Kimambi kikaweza kumkwaza, ambapo mdada huyu alisema kwamba eti anajifanya sijawahi kuliona dudu lake, eti anajifanya sijawahi kuliona dudu lake, kwa sababu Harmonize alisema hebu kaa kimya, huwezi hata kuhimili dudu langu kitandani. Yule mwanamke akasema eti anajifanya sijawahi kuliona dudu lake, eti mtu anajifanya sijawahi kuliona dudu lake. Ni kitu ambacho mpaka Mange Kimambi akaona da, kumbe huyu mdada bwana, nilikuwa namuona mstaarabu, nilikuwa naona ni video vixen ambaye kachangamka, kumbe bwana hana akili. Leo hii anataka kuthibitishia umma nini? Kwamba bwana Harmonize alishawahi kutoka naye kimapenzi au vipi? Sasa video vixen bwana hajakomea tu kwenye ule ujumbe wake wa jana, leo tena ameweza tena kuibuka na jipya. Video vixen huyu bwana anasema hivi: siku moja nitalewa alafu nitawaambia ukweli, wenyewe ngojeni tu. Siku moja nitalewa niwaambie ukweli, ngojeni tu, ngojeni tu. Kwa hapa manake video vixen anachokimaanisha ni kwamba yeye bwana na Harmonize lazima kuna kitu ambacho kilishawahi kufanyika baina yao wawili, kwa sababu anasema kwamba nyie ngojeni tu, siku moja nitalewa alafu nitawaambia ukweli, nitawaambia ukweli. Ukweli ni upi? By the way, kitu ambacho Harmonize jana aliweza kukiandika, aliweza tu kuandika kwamba wewe mdangaji, hebu nyamaza, usiniongelee kuhusu mimi, hunifahamu. Anasema na wala mimi sikufahamu, so acha kuniongelea brother wako ambaye nilikusaidia tu ili kutimiza ndoto zako. Anasema niheshimu basi, you are too much now, laugh out loudly. Anasema huwezi hata ukaimili dudu washa langu kitandani, so relax. Hatujawahi kuonana tena baada ya ile video. Ndio ubaya wa kuwa humble kwa watu, ukiwa unaamini vijana wenzako nao wanahangaika, so uwe mpole, wanyenyekee. Maskini ya Mungu, mwisho wa siku wanaanza kukuona wewe ni mwenzao. Unaona bwana, kwa mambo ni mazito kweli kweli, mambo ni mazito mno. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada kesi nyingine mtampa za bure, maana kila kukicha anazidi kuropoka na kuwa mropokaji kweli yani. Huyu akaja akasema kwamba mimi najitolea kumlewesha kesho ili tupate ukweli. Anasema mi lakini nahisi jamaa lazima ashapewa kitu, ndo maana Sophie anajiamini kweli kweli kwa anachokisema. Watu wanaamini kwamba kwa nini huyu mdada awe na confidence kiasi hicho. Nimeona hata kwa wana Together pia kuna comment za watu walikuwa wanasema haiwezekani Sophie anakuwa na confidence hivyo, inawezekana kweli Harmonize alishapita naye, kwa sababu mastaa bwana hawa wakiona msambo enda tu, hasa Harmonize. Harmonize bwana sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mwanzo kipindi yuko na Sara alikuwa anaonekana Ye mambo ya misambwanda na nini hataki, kwa sababu Sara hakuwa na msambwanda. Lakini baada ya kumwacha Sara ikasemekana amedate na Nicole Jobri. Tunafahamu kifungashio chake jinsi kilivyo, furushi lake jinsi lilivyo, wowowo lake jinsi lilivyo, makalio yake jinsi alivyo, nyuma pake jinsi palivyo. Naweza nikasema kwamba kwa mastaa Tanzania hayupo mdada kama yule. Kwa mastaa wote Tanzania, kwa mastaa, achana na mambo ya mtaani, na kwa sababu mtaani huenda wapo wenye mawowowo makubwa kuliko hata Nicole. Lakini ukishazidi la Nicole manake wewe sasa sijui utakuwaje. Lakini kwa mastaa mwenye wowowo kubwa kiukweli Nicole anaweza akashika namba moja. Kwa hiyo manake Harmonize akaenda kwa Nicole, Harmonize akaenda kwa Kajala. Kajala naye tunafahamu mzigo alionao si haba. Harmonize pia hakuchoka. Sasa hivi akadeti na Brianna. Brianna pia naye shape alikuwa nao la kutosha. Sasa hivi tunasikia yuko na Dabiju. Dabiju huyu naye pia shape lipo la kutosha kubwa kweli kweli, japokuwa Mange Kimambi anakuambia ni Mchina na nini, lakini si tunachoangalia ni shape. Pia huyo shape lipo la kutosha. So hatushangai kusikia kwamba hata huyo mdada Sophie Harmonize alipita naye, kwa sababu pia ni mtu ambaye ana shape la kutosha, ana shape la kuita shape kubwa. Naona bwana huyu hapa mwingine pia akaja akasema hamna ukweli wowote wala nini, mwamba amemkataa sura kama ya babu yake. Yakaja akasema kwamba usemi ule wa msanii aliyeimba wowowo hata mbuzi analo, sura anayo, kwamba kuna ule usemi wa yule msanii aliyeimba wowowo hata mbuzi sura anayo umetimia eti. Haya bwana.